Usipokuwa mwombaji, automatically humfanani Yesu na haustahili kwenye ufalme wa Mungu kama wewe sio mwombaji. Ndio maana kuomba ni agizo. Ni agizo ambalo halihitaji excuse. Kuomba ni agizo ambalo halihitaji excuse. Biblia inasema cheo ulichopewa baada ya kuwa umeokoka, wewe unajulikana kama kuhani wa kifalme. Ili neno tata kidogo. Kuhani wa kifalme maana yake wewe ni msimamizi wa madhabahu ya kimungu inayohusika na mambo ya ufalme wa Mungu mahali unapokuwepo. Kwa mahali ulipo, ufalme wa Mungu hautakiwi kufeli. Wewe lazima usimame kama kuhani kuhakikisha utaratibu na shughuli zote za ufalme wa Mungu zinafanikiwa kama raia wa mbinguni. No excuse. Na ndio maana nina ujasiri wa kukwambia usipokuwa muombaji, mbingu inakutazama kama mwasi. Mbingu inakutazama kama mtenda dhambi. Usipokuwa muombaji, ile tu kutokuwa muombaji, prayer will never accept excuses. Maombi hayatakubali. Unajua tuna zile excuse, nimechoka nikalale. Leo nina mambo mengi nitaomba kesho. Leo naona mudi yangu kidogo, kwa hiyo kesho. Mungu huwa hakubali excuse. Prayer ni utaratibu wa ufalme wa Mungu, si kwa ajili ya wewe kupewa ugali, si kwa ajili ya wewe kupewa unayohitaji, isipokuwa kusimamia mipango ya Mungu ifanikiwe duniani. Very important. I wish kila mtu angeandika. Maombi ni utaratibu mbingu imeweka, si kwa ajili ya wewe kupeleka mahitaji yako, ni kwa ajili ya mipango ya Mungu kufanyika duniani. Maombi. Na ndiyo maana kama wewe sio mwombaji, siku ukiwa una shida Mungu hakusikii. I repeat, siku ukibanwa mahali ukainua sauti kumwambia Mungu nisaidie, hakusikii. Kwa sababu siku ya kabla ya shida yako au wakati ulipokuwa una amani, haukushirikiana na Mungu mipango yake itimie. Halafu leo hii wameattack afya yako, wameattack mambo yako, unarudi kwa Mungu, Mungu anakukumbusha, anakwambia juzi ulikuwa na amani, hukutaka mipango yangu itokee duniani. Leo hii umebanwa, ni kweli ninatamani uwe na afya, lakini wewe hunaga mpango na mipango yangu. Acha na ya leo tu cancel. Do you understand? Acha na ya leo tu cancel. Kwa sababu you always live carelessly about the kingdom project, kingdom plans on earth. Maombi si kwa ajili ya kupeleka business zako. Maombi ni kwa ajili ya kusimama kwenye zamu yako. Mapenzi ya Mungu kila dakika, kila sekunde yafanyike mahali wewe upo. Ndio maana umepewa vazi la kuwa kuhani wa kifalme. Nenda kasome yale maombi Yesu aliyofundisha. Aliwaambia, ombeni hivi: jina lako litukuzwe, Baba yetu uliye mbinguni, alafu ufalme wako uje. Kwa mahali ulipo unatakiwa ufalme wa Mungu ukae. Ufalme wa Mungu ukikaa, kinachofuata cha tatu, mapenzi yako yatimizwe. That is prayer. We don't pray for our business. We pray for our kingdom to rule and all the plans in our kingdom to be real and to be revealed and to be successful, happening in every matter, every situation. Kwa hiyo maombi hayana excuse. Wewe ambaye hupendi kuomba, mbinguni inaandikwa kama dhambi.
Kwa sababu Yesu hakuongelea swala la maombi kama optional matter, kama kitu cha uchaguzi. Alivyosema imewapasa kuomba, that is not an option, no choice. Imekupasa kuomba asubuhi, mchana, everywhere, every time you have to pray. You have to pray. Sio, mnanielewa? Sio kitu cha choice. Paulo anakuja kukandamiza, kutia muhuri zaidi kwenye Timotheo wa Tesalonike wa kwanza sura ile ya 5, akasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Okay. Kwa maelezo hayo mafupi, natamani upate kile ambacho Mungu anakusaidia, kwa sababu tuna shifti kwenda kwenye kitu kingine, lakini nilikuwa najaribu kutilia msisitizo kwenye swala ambalo tumeliombea. Sawa eh? Nilikuwa najaribu kutilia msisitizo kwenye swala ambalo tumeliombea ili basi kila mtu ajue kwa nini tunaombea hiki ambacho tunaombea. Sawa eh? Kwa hiyo kinachotokea kwenye maombi, maombi hayapo kwa ajili ya wewe kupeleka Mungu naomba ada. Maombi hayapo kwa ajili ya wewe kumwomba Mungu, Mungu naomba afya. Maombi hayapo kwa ajili ya kwenda kwa Mungu kumwambia Mungu ninatamani nipate division 1. No. No. Maombi yapo kwa ajili ya wewe kutamani mapenzi ya Mungu yatokee. Basi. Basi. Na furaha yetu baada ya kuomba, chochote kinachotokea, ndio pale Biblia inasema furahini, mshukuruni Mungu pia kwa kila jambo. Si imejipanga kwenye alivyokuwa anaongelea ombeni bila kukoma. Chini yake si ndio alisema shukuruni kwa kila jambo? Maana yake ukiomba chochote kinachotokea ni mapenzi ya Mungu. Hata kama ni mtu kafa, basi ujue ni mapenzi ya Mungu. Hata kama kuna ajali imetokea, basi ujue ni mapenzi ya Mungu. Haujui kama mbinguni wale watakatifu na roho za Mungu zilizo kwenye madhabahu zinamwomba Mungu alipe kisasi? Hamjui? Sometime you pray, Mungu tusaidie, tupe neema, tusaidie, tupe neema, Mungu mapenzi yako yatimizwe, tupe rehema. Mapenzi ya Mungu ni kuwaondoa watu fulani wenye kiburi wanaoharibu kusudi la Mungu. Hata kama kwa sehemu fulani kwenye maisha ya watu wana faida, lakini wanazuia kwa sehemu kubwa business and all project and the plans of heavenly kingdom. Kwa hiyo what happened, kuna wakati unaomba alafu mtu anakufa. Hata mbinguni wanaomba hivyo, lipa kisasi, umekaa kimya Mungu. Wale wanaoua watakatifu, wale wanaotesa kanisa, mpaka lini utanyamaza? Lipa kisasi. Narudia, kwa hiyo unaweza ukaomba ukashangaa kuna vitu vinaharibika. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Na niwaambie, mapenzi ya Mungu ni complex. Unaweza ukaomba alafu duka lako ndio likaanza kufilisika, alafu wewe unaenda ukemea mapepo na unaenda kutafuta nabii na mafuta ya upako. Amuelewi. Mapenzi ya Mungu is a true project, a true plan ambayo imepimwa kwa mizani ya mbinguni na kwa utaratibu wa mbinguni na kwa sheria ya mbinguni na sura na muonekano ambao Mungu anaukusudia, sio wewe. Kwa hiyo unaweza ukawa una biashara yako, wewe unatamani ifanye vizuri, lakini Mungu anaona ile biashara inakokupeleka siko, anatamani akuchomoe akurudishe kwenye plani yake nyingine. Kwa ukianza kuomba mapenzi ya Mungu inaanza kufa.
Unashangaa una mipango yako mizuri imebakia kwenye iko kwenye 99%, bado 1% itokee. Unaingia kwenye maombi ya kufunga siku mbili, baada ya kuona vitu havijakaa sawa, ndio inakufa kabisa. Biblia ikashauri, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Hamuelewi? Si tunaelewana eh? Mbinguni wanavyoangalia mafanikio sio duniani mnavyoangalia mafanikio. Hapana. By the way, akili zenu wanadamu ni ndogo sana. Hata mawazo yenu ni kidogo sana na ni maovu. Hata Biblia imesema, ikasema akili za Mungu hazichunguzike, wala mawazo yake ni mbali sana kutoka tulionao wanadamu. Kaa na mtoto mdogo, kaa naye hapo kwenye nyumbani kwako, anza kuangalia vitu anavyovifanya. Wewe uliyekuwa unagundua kwamba kila anachowaza yule mtoto ni ujinga, kwa hiyo automatically utampush kumsaidia, lakini mtoto atalia, atakasirika. Sometimes unamnyang'anya kitu anakasirika kweli kweli, anakasirika, lakini kwa kuwa unajua nini ni nini, inabidi upush na umnyang'anye hata kama atalia. How about you? Nyie mnaangaliaga tu kupata gari, kujenga, kupata division 1, kwenda chuo kikuu na PhD ndiyo mafanikio. Mbinguni hawaangalii hivyo. Kuna namna mbinguni wanaangalia, na kuna priority za mbinguni zipo. Mojawapo, uwe na qualification. Hata ukikata roho ndani ya dakika hiyo ukubalike mbinguni. Ndio kitu kikubwa cha kwanza kabisa mbinguni. Hawaangaliwe kuwa na gari, hawaangaliwe kuwa na amani ya dunia hii. Wanachoangalia cha kwanza, huyu mtu katika hatua anazoenda nazo asipoteze sifa ya kuona ufalme wa Mungu, hata ikitokea akakata roho dakika hii. Kwa hiyo ukianza kuomba, wanaanza kuondoa vitu ambavyo vinakuondolea ile character au vile vigezo vya wewe kumuona Mungu, wanaanza kuviondoa. Na kwa sura ya dunia hii vingi tunavihesabu kama mafanikio, vingi. Hata Biblia ikajitetea mahali fulani ikasema kwamba kwenye uovu ndio kuna ni chimbuko la mabaya mengi. Kwenye mafanikio, kwenye mali, sawa, Ni chimbuko la mabaya mengi. Mali si ndio mafanikio? Mali si ndio tunaita sisi maendeleo? Baraka tunahesabu sisi kwamba ni baraka. Mungu akusaidie.